Yes, mwanamichezo mwenzetu karibu. Kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa na uchambuzi kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe katika kombe la shirikisho barani Afrika. Ni hatua ya makundi, Yanga tayari ameshakata tiketi ya kuingia robo finali. Mazembe hata afunge magoli 100 leo hii, nafasi hiyo hana. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, tutapiga stori mbili tatu kuelekea kwenye huo mchezo. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2 chumba namba 1. Fika hapo kwa ajili ya huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yes.
Karibu sana katika studio za Data Sports.
Shukrani sana bwana.
Ndio, uko vizuri?
Yeah. Mimi niko poa, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Sawa.
Yes.
Bana, wakati huu tunakwenda kutazama mchezo wa TP Mazembe wakiwa wenyeji, wakiwaalika Yanga Afrika kutoka Tanzania.
Yeah.
Tutarajia kuona mchezo wa aina gani? Ni dakika 90 za aina gani ambazo tutakwenda kuzishuhudia?
Kadri ninavyofahamu mimi itakuwa ni mechi pia yenye msisimko.
Ndio.
Ni mechi yenye ushindani, tofauti na ambavyo mtu mwingine anaweza kafikiri kupitia makaratasi.
Ndio.
Nasema hivyo kwa sababu kwenye makaratasi Yanga wameshafuzu hatua ya robo finali kama ulivyotoka kusema katika utangulizi wako.
Ndio.
TP Mazembe washinde, wafungwe, hawatafuzu hatua ya robo finali.
Ndio.
Yanga wafunge, washinde, watakuwa wameshafuzu robo finali kwa sababu mpaka sasa wanaongoza kwenye msimamo wa kundi D wakiwa na pointi 10, wamefunga mabao 8, wameruhusu 4. Wanaofuatia ni US Monastir wana pointi 10 pia, wamefunga mabao 6, wameruhusu 3.
Ndio.
Kwa tofauti ya mabao ambao kwa Yanga ni 4, kwa US Monastir ni 3, ndio inaifanya Yanga iwe kileleni, si ndio?
Ndio. Okay. Ndio, ndio.
Sasa mechi hii mwingine ndo kama hivyo anaweza kusema kwa Yanga ina umuhimu. Ndio ina umuhimu kwa sababu Yanga inapambana ihakikishe ipate ushindi ili jihakikishie nafasi ya kwanza kwenye msimamo.
Ndio.
Kufuzu ishafuzu katika robo finali, lakini itatamani imalize ya kwanza kwa sababu ukimaliza wa kwanza kuna faida mbili. Moja, mpinzani wako utakayekutana naye katika hatua ya robo finali atakuwa anayeshika nafasi ya pili kwenye makundi mengine.
Ndio.
Maana yake kwenye makaratasi ni kwamba anayeshika nafasi ya pili makali yake kiasi fulani sio sawa na anayekuwa wa kwanza, si ndio?
Ndio. Ndio.
Japokuwa wakati mwingine wa pili anaweza akawa mkali vile vile.
Ndio.
Maana hatua hii ya makundi wote wanaofuzu kwa hatua ya robo finali kimehesabu ni kwamba ni wakali.
Okay.
Lakini faida ya pili ambayo ndio kubwa zaidi ni kwamba katika hatua ya robo finali mechi ya kwanza utaanzia ugenini, alafu utamalizia ya pili kwako.
Ndio.
Kumbuka robo finali ni mtoano. Kwa hiyo unafanya kila unaloweza ili ufuzu uingie nusu finali. Kwa hiyo kila klabu ingependa kwenye kumalizia basi imalizie kwake. Yanga itatamani imalizie kwa Mkapa dhidi ya huyo mpinzani atakayejulikana baada ya mechi hizi kuchezwa.
Okay.
Kwa hiyo Yanga kwa sababu hiyo unaiona kabisa lazima ipambane iwe ya kwanza, kwa sababu wasipofanya hivyo, ikitokea wametoa sare, ikitokea wamefungwa, itategemea tena matokeo ya mechi kati ya US Monastir na Real Bamako.
Ndio.
Ndio zile hesabu zako zile. Hesabu za Madam Salama Ngale.
Ndio. Waki tuki.
Waki tuki.
Waki tuki.
Yes, hesabu za kina Mpenje, hesabu za kina Alikamwe, hesabu za Ahmed Ally, zizo wakiwa kwenye mjengo mkubwa kule Azam, si unajua?
Ndio.
Lakini pia na wakali wengineo pale kina Hassan Ahmed na wengineo, kina Idi Kinanguka.
Ndio.
Sasa ikitokea hiyo waki, ikitokea US Monastir wakishinda, alafu Yanga imepata sare au imefungwa, maana yake US Monastir watakuja kuwa wa kwanza.
Tuki. Ndio. Ndio.
Yanga watafuzu bado, lakini watakuwa wa pili. Ikitokea Yanga wamepata sare, basi wataombea US Monastir nao wapate sare, kwa sababu kinyume chake Yanga watapoteza nafasi ya kwanza.
Ndio.
Kwa hiyo nishakuonyesha kwa nini Yanga wanahitaji sana mechi hii, si ndio? Lakini kwa TP Mazembe, mwingine anaweza kusema Mazembe mechi ya nini? Si tayari? Hapana, watapambana kwa sababu hapa tunapozungumza US Monastir ni ya pili, Yanga ya kwanza, ya tatu ni Real Bamako wana pointi 5, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ya mkiani ni TP Mazembe ina pointi 3. Kwa sababu yenyewe katika mechi 5 imeshinda moja, ile ilifunga Real Bamako 3-1 pale pale kwenye uwanja wa Lubumbashi, lakini ikafungwa mechi 4 zilizofuata.
Ndio. Okay.
Sasa namna gani ya kujikwamua kutoka mkiani? Kwa sababu unajua ukimaliza mkiani kwa kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF, hapa ndo watazamaji wako waelewe vizuri kwa nini nasema Mazembe nao mechi wanahitaji.
Yes. Ndio.
Ukimaliza mkiani kwenye kombe la shirikisho unamaliza na pointi 0.5 kwa kanuni zile za CAF, kwa ajili ya kukusaidia wewe au kukuwezesha kupata pointi za kukuweka kwenye viwango vya ubora wa klabu barani Afrika, ambazo hizo pointi huwa pia zinawekwa kwenye kapu la shirikisho la nchi yako ili kujua ligi bora ni ipi kutokana na pointi mnazozipata kwa ujumla, ili kujua klabu bora namba 1 mpaka ya mwisho barani Afrika ni ipi.
Ndio. Ndio.
Pointi zinapatikana kwenye hatua ya makundi.
Ndio.
Ukimaliza mkiani kombe la shirikisho unapata 0.5.
Okay.
Sasa kwa sababu kwa msimu huu ambao ni latest, msimu unaoendelea, unazidisha mara 5 inakuwa pointi 2.5. Wa pili kutoka mkiani, hapa ndo tofauti ilipo, anapata pointi 1. Moja ukizidisha mara 5 inakuwa pointi 5. Kwa hiyo anayemaliza mkiani mwisho wa siku pointi zake katika michuano ya CAF msimu huu itakuwa pointi 2.5.
Ndio. Okay.
Wa pili kutoka mkiani itakuwa pointi 5. Wale waliofuzu walikuwa hatua robo finali wanapata pointi 2. Ukizidisha mara 5 inakuwa pointi 10. Kwa hiyo Yanga na US Monastir tayari wana uhakika wa pointi 10 kwa sababu washafuzu robo finali.
Ndio.
Lakini ile ya mkiani na inayofuatia kutoka mkiani bado haijajulikana. Ni mpaka mechi zichezwe. TP Mazembe atatamani waifunge Yanga ili wafikishe pointi 5. Wakifikisha pointi 5 maana yake Real Bamako hata mfunge ngapi US Monastir bado Real Bamako ndio itakuwa mkiani.
Ndio.
No. Hata yani wakishafungwa, maana yake matarajio kwamba wafungwe. Maana wakishinda bado TP Mazembe atakuwa mkiani. Hapa nalifafanua vizuri kidogo.
Ndio.
Real Bamako kwa sababu na pointi 5, wakishinda watakuwa na pointi 8.
Ndio.
Kwa hiyo Mazembe watabaki kwa mkiani hata wakishinda.
Okay.
Lakini Real Bamako wakifungwa, yani Monastir kwa sababu nao wanataka washinde ili wawe wa kwanza.
Ndio.
Wakiwafunga Real Bamako, TP Mazembe wakiifunga Yanga, Real Bamako ataenda mkiani kwa namna yoyote ile. Unajua kwa sababu gani? Kwa kafu pointi zenu zikilingana wanaangalia matokeo baina yenu, head to head ilikuwaje?
Ndio.
Sasa mechi kati ya TP Mazembe na Real Bamako, ya kwanza iliyochezwa Lubumbashi, TP Mazembe alishinda 3-1. Iliyochezwa hivi karibuni kule Bamako, TP Mazembe amefungwa 2-1.
Ndio.
Kwa hiyo zilipokutana kati ya Real Bamako na TP Mazembe, mwenye matokeo bora ni TP Mazembe kwa sababu alishinda mabao 3-1.
Ndio.
Ukichanganya na lile moja alilopata kule ni 3-2. Wakati Real Bamako kule walipata 1, alafu huko ameshinda 2-1, inakuwa 3-2. Lakini Mazembe alishinda 3-1, yeye alishinda 2-1. Umeshaona?
Ndio.
Kwa hiyo hapa Mazembe atakuwa na matokeo bora zaidi kwa sababu ana mabao matatu afu na lile moja ni manne. Hapa niweke vizuri kidogo. Alishinda 3-1 akafungwa 2-1, maana ana mabao manne. Real Bamako amefungwa 3-1 akapata goli moja, alafu kashinda 2-1, inakuwa 3-2. Kwa hiyo hapo unaona kabisa mechi ina umuhimu kwa pande zote. Itakuwaje sasa? TP Mazembe katika mechi za karibuni wakicheza pale wamekuwa wakitumia mfumo wa 4-2-3-1 ambao kimsingi ni wa kumiliki zaidi mechi, wa kucheza pasi nyingi zaidi, kumfikia mpinzani wako.
Yes.
Na TP Mazembe kwa taarifa kwenye kundi lao lile na pengine na makundi mengine yote, wao ndo wanaongoza kupiga mishuti mingi kwa wapinzani, ijapokuwa wako mkiani. Mpaka dakika washapiga mashuti 82. Lakini katika hao 82 mashuti 31 yamelenga lango, lakini magoli ukihesabu walishinda mabao matatu dhidi ya Real Bamako, si ndio?
Ndio.
Wakafungwa 2-0, kwa hiyo wakabaki nayo hayo matatu.
Ndio.
Wakafungwa 3-1 na Yanga linakuwa la 4, wakafungwa 2-1 na Real Bamako, wana mabao matano katika mashuti 31 ya kulenga lango. Kwa hiyo huwa wanafika. Wanafikaje? Katika mpangilio wao 4-2-3-1, hapa katika mabeki wapo pamoja na kina Ernest Luzola, si ndio?
Ndio.
Lakini wanao pia mchezaji kama Josi Samampeko huwa anapangwa hata upande wa kulia.
Ndio.
Katikati pale kuna kuwepo na kina Kevin Mundeko, si ndio? Lakini pia baadhi wanaokuwepo mbele ni pamoja na Zemanga Soze anakuwa katikati pale, katika wale wawili pale ni Zemanga Soze.
Ndio.
Lakini pia anakuwepo kuna mtu anaitwa Christian Kofi. Zemanga Soze na Christian Kofi wanakuwa wale wawili pale.
Ndio.
Mbele huko sasa mwalimu anapanga. Kule anayebaki mmoja, maana tunasema 4-2-3-1. Anayebaki mmoja kule wakati mwingine huwa anamweka Alex Ngonga kama kawaida yule Mzambia, lakini hivi karibuni pia amekuwa akimpanga kuna dogo anaitwa Phili Traore ana miaka 21, lakini wapo kina Kinzumbi anatokea upande wa kulia japo yeye ni left foot anatumia mguu wa kushoto.
Ndio.
Lakini pia wapo kina Jefte Kitambala Bola, yani anapanga tu alimradi wafike hao kwa hesabu ya 4-2-3-1. Hapa nyuma mwingine nilikuwa sijamtaja ni Johnson Atibu Rajabu. Yeye ndo katika mabeki wa kati pale wawili. Yani anakuwepo yeye na Mundeko Kelvin.
Ndio. Okay.
Mfumo huu wa 4-2-3-1 ambao ni wa kumiliki zaidi, Yanga pia ndo wanaotumia Profesa Nabi 4-2-3-1 ambao yeye inajulikana kama hakuna injuries, golikipa mara nyingi katika mechi muhimu anakuwa Djigui Diarra, anakuwa golini.
Ndio. Yes. Yeah. Lakini hapo kabla haujaendelea, kuna wachezaji pia watakosekana na leo nimefuatilia pia ile mkutano wa waandishi wa habari ambao umepata kuendelea Kongo.
Mbili anakuwa Juma Shabani. Yes, yes. Yes. Yeah. Ndio.
Wachezaji ambao Yanga wenyewe amethibitisha ni watatu.
Ndio.
Hata kuwepo Aziz Ki kutokana na safari, yani changamoto za kusafiri.
Yes. Yeah.
Ya, lakini yes, ndio.
Yeah, kutoka timu ya taifa na kurudi huko nani? Yes.
Lakini pia kuna yeye Diarra hata kuwepo kwenye huo mchezo kutokana na kadi tatu za njano.
Djigui Diarra. Okay. Okay.
Lakini pia kuna Khalidi Aucho.
Yeah. Kadi mbili eh?
Yes, Khalidi Aucho naye Hatakuwepo.
Hata kuwepo. Yeah.
Yes. Sijajua la Yanga wenyewe imeandika tatu. Khalid Aucho na Diarra wameandika kwenye peji yao rasmi, wameandika watatumikia adhabu ya kadi tatu.
Ameandika tatu. Basi hizo ndo rasmi zaidi tuchukue.
Ndio.
Sasa hao kutokuwepo, uzuri wa Yanga ni kwamba huwa wanalingia timu. Kocha Nabi huwa analingia timu, sio mchezaji mmoja mmoja.
Ndio.
Mara nyingi umeshuhudia ni kwamba vikosi vyake akipanga hivi kabla mechi watu wanashika kichwa, hii Yanga mbona isomeki?
Ndio.
Unakumbuka mechi dhidi ya US Monastir? Unakumbuka? Pale katikati alimweka nani? Alimweka Ibra Bacca. Wakati mara nyingi kikosi chake cha kwanza mechi muhimu anaanza Dickson Job.
Dickson Job, ndio.
Umeshaona? Haya. Kuna mechi unakuta anaongoza mashambulizi Musonda, Kenneth, alafu Fisto Kalala Mayele anaweza kapumzika vile vile. Anaringa, ni ubabe tu wa Nabi kwa sababu tayari ana kikosi kipana, hana wachezaji wengi. Unajua unaweza ukawa na kikosi kipana, unaweza ukawa na wachezaji wengi, huna kikosi kipana.
Wachezaji wengi, ndio. Okay.
Asa amekuwa akiringia, ndio maana anafanya surprises za kutosha. Kuna siku mechi wanacheza dhidi ya TP Mazembe, alimchukua Mudathir Abbas, Mudathir Yahya Abbas akamweka mbele kule kuwa mshambuliaji msaidizi.
Ndio. Ndio. Namba 10. Yes.
Lakini katika mfumo wa 4-3-3 anaonekana namba 10, lakini wakati huo ana base zaidi upande wa kulia akiwa pamoja na Juma Shabani beki mbili, alafu kule alikopo Jesus Moloko.
Ndio.
Kwa hiyo na katikati hapo unasema Aucho hayupo. Ana utajiri pia. Anao kina Zawadi Mauya, anao kina Mudathir Yahya huyu ninakutajia, anaweza kapanga pale anavyojisikia kwa sababu anao wachezaji wa kutosha. Ijapokuwa twende mbele turudi nyuma. Kumkosa Djigui Diarra maana kuna kitu anakikosa.
Ndio.
Sawa, Metacha Mnata ni golikipa mzuri sana, lakini hajapata nafasi ya kucheza ya kutosha kuthibitisha ubora unaolingia Yanga kwa Djigui Diarra. Yanga anaibeba Djigui Diarra kwa jambo moja kubwa, ni kwamba anawafanya wawe na wachezaji wengi wanapoanza mechi pale kuliko timu nyingine, kwa sababu wanapoanza yeye anakuwa ni sehemu ya wachezaji wa ndani.
Ndio. Ndio.
Yeye ni aina ya kipa wa kisasa ambaye ni mzuri sana kwenye miguu yake.
Ndio.
Ndio maana katika orodha makipa wote wa timu 16 zinazoshiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, Djigui Diarra ana pasi 127.
Ndio.
Anayemfuatia Hervé Lomboto wa klabu ya DC Motema Pembe DCMP pasi 114.
Ndio. Ndio.
Wanaofuatia kina Dhofoto wa Diabo Noirs ana pasi 106. Unaona Djigui Diarra hata katika Yanga ukimuondoa anaongoza kwa pasi Yannick Bangala Litombo pasi 242, anayefuatia Lomalisa Mutambala pasi 164, anayefuatia Dickson Job pasi 160, wanaofuatia Aucho na Juma Shabani wenye pasi 148.
Ndio.
Anayefuatia kwa Yanga nzima kwa pasi kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho ni Djigui Diarra ana pasi 127, na katika hizo pasi 46 amezipiga kwenye eneo la wapinzani. Kukosekana kwake ina maana Yanga wanaweza wakamisi huduma ya pasi ya kwa yeye miongoni mwa wachezaji. Lakini bila shaka Metacha Mnata naye ameshaiva mafunzo ya Nabi, ambapo huwa anataka kipa wake awe na sifa hizi za Djigui Diarra, awe anacheza kwa miguu, awape uhuru mabeki wake waweze kumpasia kutengeneza vipembe tatu wakati wanaanzisha mashambulizi.
Ndio.
Kwa hiyo anakosekana ndiyo, lakini kikubwa atakacho na wasiwasi nacho ni hiki anachokisema. Lakini Metacha Mnata ni kipa mzuri na alishalithibitisha hilo katika msimu kabla ya msimu uliopita. Msimu uliopita ambao aliwezesha Polisi kuwa miongoni mwa timu zilizofungwa mabao machache.
Ndio.
Walifungwa mabao 23. Yeye ndo alikuwa golini katika timu ya Polisi. Nadhani msimu kabla msimu uliopita Metacha.
Yes.
Kwa hiyo yuko vizuri kwa sababu msimu uliopita alikuwa msimu alianzia Singida, sio?
Ndio, msimu ulikuwa Singida.
Yes, lakini alishawahi kudakia Polisi akaiwezesha imeruhusu mabao 23 tu. Kwa kuruhusu mabao machache, iliongoza kuruhusu mabao machache msimu uliopita. Ilikuwa Yanga mabao 8, alafu Simba mabao 14, alafu iliyofuatia ilikuwa ni Polisi Tanzania imeruhusu mabao 23, sio timu nyingine.
Ndio.
Kipa alikuwa yeye, Metacha Mnata. Kwa hiyo ni kipa mzuri na hata Yanga kwenye alishathibitisha. Ila kwa kusema haya haiondoi ukweli kwamba Djigui Diarra ana kile huduma ya ziada ambayo Yanga wataikosa. All in all, ni mechi ambayo nataraji kwamba itakuwa na mvuto zaidi kwa sababu hizi nilizozitaja.
Ndio.
Yes.
Sawa, labda mtazamaji wewe hupo nyumbani wakati unatufuatilia na sisi tupo studio hapa kwenye studio za Data Sports na Ramadhani Mbwaduke. Unatamani kujua pia Yanga wana kipi cha kujivunia? Mengi umesikia Ramadhani Mbwaduke. Watu pia wanataka wafahamu kuelekea kwenye huo mchezo. Wananchi Yanga Afrika wamekwenda full mkoko.
Yeah.
Kama bwana hatari.
Wako vizuri?
Wana kipi cha kujivunia mpaka wamekwenda vile?
Mpaka GSM wa kampuni ni partner wao kwa biashara, kwa sababu anafanya kazi kubwa sana kuipa Yanga financial muscles, msuli wa kifedha.
Ndio.
Yule bosi wao yule GSM, kampuni ya GSM, Bwana Ghali yupo.
Na yeye amesafiri na timu.
Lakini rais wa Yanga Engineer Hersi yupo, makamu wa rais Arafat yupo, Ali Kamwe na timu yake wapo.
Makamu yupo, afisa habari yupo, Abbas Talimba kwenye masuala ya nani wapo bwana.
Wapo. Yes, kwa hiyo wana kikosi imara sana. Tena wamesafiri na mabegi makubwa biozi ya viongozi wengine, sio? Kuonyesha kwamba ameipania hii mechi. Kuonyesha kwamba hii si mechi rahisi. Ni mechi haswa ambao wanaistahili kushinda, na pia wana basi ambao wameenda na mashabiki wao, wamesafiri kilomita kadhaa kutoka Tanzania mpaka kule. Kwa hiyo itakuwa mechi ya mvuto sana.
Ndio.
Lakini miongoni mwa wanachojivunia Yanga, moja ndio hilo unalosema. Kwanza wachezaji watakuwa wanacheza kwa kujiamini sana, kwa kuona wanaungwa mkono mpaka na viongozi wao wakuu wa klabu.
Ndio.
Moja. Mbili, mashabiki wametoka Tanzania kwenda kule watataka wape kitu. Wapo. Lakini tatu la uwanjani. Uwanjani kwanza nimekuambia sifa za Djigui Diarra, kipa namba 1 kwa pasi, lakini hayupo kwenye mechi, si ndio?
Ndio.
Lakini wanaye mtu mwingine wanalingia. Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji wenye attempt nyingi kwenye rekodi za CAF.
Ndio.
Je, kila rekodi ninayokupa ni ya CAF eh?
Ndio.
Natoa CAF hizi takwimu. Sifikiri zinatoka za kubumba bumba. Ni CAF. Fiston Kalala Mayele ashafanya attempts, majaribio ya kupiga 10. Ni miongoni mwa vinara wa kupiga mashuti mengi kama anavyofanya katika ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Ndivyo ambavyo pia katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho CAF Mayele amekuwa akifanya hivyo.
Ndio.
Lakini pia ana mabao 3 tayari katika hatua ya makundi. Ni miongoni mwa wafungaji wenye mabao mengi. Lakini wanajivunia zaidi ni pamoja na Yannick Bangala Litombo.
Ndio.
Yeye mpaka sasa hapa tunapozungumza, katika wachezaji wote wanaoshiriki kombe la shirikisho barani Afrika CAF, yeye ni namba 3 kwa kupiga pasi nyingi.
La shirikisho. Yes. Okay.
Wa kwanza kuna mtu bwana anaitwa Mohamed Hirmat, Mohamed Rabi Hirmat. Huyu ni wa klabu ya FAR Rabat ya Morocco.
Ndio. Ndio.
Yeye mpaka dakika ashapiga pasi 336.
Ndio.
Wa pili mwingine pia wa FAR Rabat, yeye anaitwa Mohamed Esobi, ashapiga pasi 324. Wa tatu ni Yannick Bangala Litombo wa Yanga, Young Africans, wananchi, ashapiga pasi 242.
Ndio.
Kutoka yeye ndo unamkuta kuna mtu anaitwa Selimpile Ngema, yeye wa Marumo Gallants ashapiga pasi 221.
Ngema.
Alafu wa tano katika top 5 inakamilishwa na Mohamed Hamdi, yeye wa klabu ya Pyramids ya kule Misri, tayari ameshapiga pasi 215. Kwa hiyo Yanga wana mtu anajivunia pia katika picha la Kiafrika kwenye kombe la shirikisho kwa maana Yannick Bangala Litombo.
Ndio.
Kipa wanajivunia, lakini nimeshamtaja mara kadhaa kwamba kwa sababu hayupo, lakini wanajivunia. Lakini wanajivunia kingine Yanga. Yanga katika timu zinazofanya attempt nyingi za kupiga vichwa langoni mwa wapinzani, Yanga wamo.
Ndio.
Wengine ni pamoja na FAR Rabat ambao wao washafanya attempt 20. Lakini kuna ASEC.
Ndio.
ASEC nao washafanya attempt 15 hivi. Lakini kuna Yanga, Marumo Gallants na Rivers United washafanya attempt 10.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga ni miongoni mwa timu deadly zile katika zile zilizofuzu tayari kwa hatua ya robo finali kwa mipira ya vichwa. Hii ni rekodi ambayo hapo kabla Yanga hawakuwahi kuwa nayo.
Ndio.
Lakini ongezeko la usajili wa dirisha dogo wa striker Kennedy Musonda kutoka Power Dynamos ya Zambia, yeye ameongeza miruko ya vichwa.
Kennedy Musonda, ndio.
Kwa hiyo ukichanganya na kina Mayele, ukichanganya na kina Bangala, ukichanganya na kina Mwamnyeto wanapokwenda mbele, inaifanya Yanga kuwa timu tishio katika mipira ya vichwa.
Okay. Ndio.
Hata katika mechi ya kwanza, Bwana Sisco, Yanga wakati inashinda 3-1 kwa Mkapa, bao la kwanza lilifungwa na Musonda kwa jaribio la mpira wa kichwa ambao sina hakika kama alipiga kwa kichwa au bega, wewe mtazamaji unajua vizuri, lakini ni kwamba ni mruko wa kichwa. Kwa hiyo TP Mazembe pamoja na mambo yote, eneo hili pia itabidi wawe makini kwa sababu wazuri Yanga kwa mipira ya vichwa kwa sasa.
Okay.
Lakini kubwa pia kwa Yanga, tahadhari kwenye mechi hii ni mipira ya kutenga. Yanga mpaka dakika hii mabao yote manne waliofungwa wamefungwa kutokana na mipira ya kutenga. Wamefungwa 2-0 na US Monastir, yote mipira ya kutenga.
Ndio.
Waliposhinda 3-1 dhidi ya TP Mazembe, lile moja alifunga Alex Ngonga, ni mpira wa kutenga.
Mazembe. Mpira kutenga, ndio.
Walipotoka 1-1 na Real Bamako, lile bao la Real Bamako dakika ya 90 plus lilofungwa na Emily Kone ni mpira wa kutenga wa kona.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wanapaswa kuwa makini katika eneo hilo ambalo hivi karibuni wameimarika sana. Bila shaka wanaweza wakafanya kile ambacho Watanzania wanatarajia kwamba sio tu kwamba washafuzu hatua robo finali, lakini wanaweza kumaliza kibabe kwa kufikisha pointi 13 na pengine kumaliza kileleni kutegemeana na matokeo kati ya US Monastir na Real Bamako.
Sawa.
Yes.
Ramadhani Mbwaduke, mimi nikushukuru kweli kweli, asante sana kwa mambo mujarabu hayo.
Shukran jazilan, kwa heri.
Sawa, asante sana. Yes, ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, na umepata data nyingi kweli kweli kuelekea katika mchezo wa TP Mazembe wakiwa nyumbani, wakiwakaribisha vijana kutoka Dar es Salaam Tanzania, klabu ya Young Africans, mabingwa wa ligi NBC Premier League msimu uliomalizika. Nani ataibuka mbabe? Mchezo wa kwanza 3-1. Yanga Afrika kwenye dimba la kwa Mkapa aliibuka kwa mbabe. Mimi naitwa Nicholas John, nyuma ya kamera Brian James. Lakini nikukumbusha tu ya kwamba unatupa nguvu ni Uhuru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Anapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2, chumba namba 1. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.